Naam, karibu mtazamaji katika matangazo mbashara tukitokea hapa katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Wilaya ya Kibaha katika mkoa wa Pwani. Ni matangazo mbashara ambapo tunakuunganisha moja kwa moja na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Kama ilivyo ada, amekuwa akizungumza na Watanzania kuhusiana na miradi mbalimbali ya maendeleo na mara ya mwisho ilikuwa ni mkoani Njombe Januari 16. Leo katika kuelekea kufunga mwezi Januari, kuna mengi ambayo yanakuja kuelezwa na tayari anakuunganisha wewe Mtanzania na wanahabari ambao wamekusanyika katika siku hii ya leo. Karibu sana msemaji wa serikali Gerson Msigwa, uzungumze na Watanzania.
Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari wa mkoa wa Pwani. Habari za mchana. Habari za mchana Pwani. Au tupige ugali kwanza ndio tuanze kuongea? Ndugu zangu waandishi wa habari wa mkoa wa Pwani na ndugu wa Tanzania na wananchi wote wanaosikiliza mkutano wetu huu wa msemaji mkuu wa serikali, ninayo furaha kubwa sana leo kuwa hapa Pwani. Pwani ni mahali ambapo tunapita mara nyingi tukiwa tunaenda Dar es Salaam. Japo sasa hivi sasa sisi wa kusini kule tumeanza kusahau Pwani kwa sababu sasa tunatoka zetu, sisi tunaotoka Songea, unatoka zako Songea unaingia Njombe, unaingia Iringa, serikali imejenga barabara pale, unakwenda moja kwa moja makao makuu Dodoma. Lakini tulipokuwa tunakuja Dar es Salaam, Pwani hapa wengi tumepita, na kwa hiyo Pwani ni Watanzania wanavyoijua Dar es Salaam lazima waijue na Pwani. Nimefurahi sana kuwa hapa Pwani leo, na kwa niaba ya timu nzima ya idara ya habari maelezo, ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, naomba niseme kwamba tumefurahi kwa mapokezi mliotupatia leo hapa Pwani. Wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, tulipotoa taarifa ya mwisho ya msemaji mkuu wa serikali, tulikuwa katika wilaya ya Njombe. Katika wilaya ya Njombe na kwenye tulipata mapokezi mazuri. Hali ya hewa ya Njombe ubaridi kidogo, tukasahau na joto joto la Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo mambo yakaenda vizuri, tulimaliza tukazungumza na waandishi wa habari, tukazungumza na Watanzania na baadhi ya Watanzania wakapata nafasi ya kupiga simu na kuuliza maswali. Tuliyajibu pale pale, tuliyajibu na mengine tumekuja nayo majibu leo, tutawaletea hapa Pwani baada ya taarifa ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa hivyo kama ilivyo kawaida, baada ya taarifa yangu mwishoni nitawapeni nafasi ndugu zangu waandishi wa habari, mtauliza maswali. Kwa yeyote mwenye maswali atauliza, lakini pia tutawapa nafasi wananchi nao waulize maswali. Maanake serikali hii ni serikali shirikishi, ni serikali inayotaka wananchi sauti zao zisikike na kile wanachotaka kukifahamu wakifahamu, na ndio hasa lengo la kuwa na taarifa hii ya msemaji mkuu wa serikali. Lengo ni kwamba Watanzania wajue serikali yao inafanya nini, na kama wana jambo wanataka kulifahamu ufafanuzi waulize na tutawajibu. Mimi msemaji mkuu wa serikali nitajibu, lakini viongozi wakuu wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akipita huko kwenye ziara zake anajibu kero za wananchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri, mnasikia wote wako huko wanatoa taarifa za masuala ya serikali. Manake muda mfupi uliopita Mheshimiwa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, alikuwa pale daraja la Tanzanite, na niwaambie tu kabla sijaanza taarifa, anasema tarehe 1 Februari watu wanaanza kukatiza Tanzanite. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri na serikali itaendelea kuhakikisha inawapa nafasi wananchi ya kupata taarifa ya nini kinaendelea katika serikali yao. Lakini kabla sijaanza, niwape salamu za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimu sana ndugu zangu waandishi wa habari wa Pwani, anawasalimu sana wananchi wa Pwani kwa sababu anafahamu kazi kubwa ambayo inafanywa hapa Pwani katika ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Sasa sitaki nichukue muda mwingi sana leo, nitatoa taarifa haraka haraka ili tuwe na muda wa kutosha wenyewe kuuliza maswali na wananchi kuuliza maswali, na kama kawaida nitaanza na kutoa taarifa ya mkoa huu wa Pwani. Nataka hapa Pwani Watanzania na wananchi wa Pwani wajue serikali inafanya nini kwa ajili ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika serikali yake awamu ya 6 anafanya nini hapa Pwani? Sasa ndugu zangu wa Pwani, awali ya yote kwanza niseme wananchi wa Pwani wamekuwa na jitihada mbalimbali ambazo wanazifanya za kuunga mkono juhudi za serikali, lakini kufanya kazi zao za maendeleo. Hapa Pwani kuna watu takriban 1,295,267, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya makazi na maoteo yake. Sensa ya watu na makazi ilifanyika mwaka 2012 na nyingine tutafanya mwaka huu. Sasa kwa maoteo ndio tuna idadi hiyo ya watu kwa mwaka huu wa 2022, lakini matokeo mengine pengine ya baada ya sensa ya mwaka huu yatatolewa Baadaye. Lakini pia kwa mujibu wa takwimu hizo hizo za Ofisi ya Taifa ya Takwimu za mwaka 2020 inaonyesha kwamba mkoa wa Pwani katika kuchangia pato la taifa ulichangia shilingi trilioni 2 na bilioni 728, ambazo ni kati ya shilingi trilioni 139 na bilioni 894 za nchi nzima. Hii ni sawa na mchango wa mkoa wa Pwani wa asilimia 1.95 katika pato la taifa. Na hili ni ongezeko kubwa ikilinganishwa na mwaka 2016 ambapo Pwani ilichangia shilingi trilioni 1 na bilioni 951 ambazo zilikuwa ni kati ya shilingi trilioni 108.3 au na bilioni 362 ambazo zilichangiwa na nchi nzima katika pato la taifa. Lakini wastani wa pato la mtu kwa mkoa wa Pwani nalo limeongezeka hadi mwaka 2019, pato la mtu katika mkoa wa Pwani lilikuwa limefikia milioni 2,106,121. Sasa huu wastani ni umeongezeka sana kutoka shilingi milioni 1,627,788 ambazo zilikuwa mwaka 2016. Kwa hivyo hiyo yote inaonyesha kwamba Pwani inasonga mbele, kwa sababu viashiria vya maendeleo katika eneo lolote mojawapo ni kuangalia pato la mtu, wastani wa pato la mtu. Kwa hiyo ukiona pato la mtu limetoka milioni 1,627,000 limekwenda milioni 2,106,000 na kitu huko, maanake ni kwamba kuna maendeleo Pwani, na serikali inawapongeza sana wananchi wa Pwani kwa juhudi hizo. Tunatambua kuwa pia Pwani ni moja ya mikoa ambayo katika mkoa huu kuna miradi yetu mikubwa ya kimkakati kama nchi ambayo nchi yetu imeamua kufunga mkanda kuhakikisha inakamilika. Tunajenga bwawa la Nyerere kule Mto Rufiji litakalotuzalishia megawati 2115, lakini hapa Pwani pia tunapitisha reli yetu ya kati ambayo tunaijenga kwa kiwango cha kisasa, standard gauge. Tunaijenga hii reli ambayo italeta matokeo makubwa sana kwenye uchumi. Kwa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tayari tumeshafikia zaidi ya asilimia 95. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, na bwawa la Nyerere kule ni zaidi ya asilimia 55. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, na Pwani tunatambua kwamba mnayo dhamana hiyo ya kuhakikisha miradi hii ya kimkakati ya nchi nzima inakwenda vile ambavyo Watanzania wanatarajia. Kwa hiyo ni kwa kutambua umuhimu huo, sasa serikali haijaacha kuuangalia mkoa wa Pwani kwa jicho la kipekee, kama ambavyo tunafanya katika mikoa mingine, kutoa huduma mbalimbali, kuhakikisha tunalipa mishahara ya wafanyakazi, tunagharimia huduma za kijamii, tunagharimia miradi ya maendeleo. Basi katika mkoa wa Pwani pia tunafanya kazi hiyo. Na katika kuhakikisha hiyo basi kwanza kabisa ambacho serikali inakifanya ni kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa huu wa Pwani inakuwa nzuri. Na wote ni mashahidi kwamba Pwani sasa kumetulia. Kulikuwa kuna mambo yalikuwa yametokea miaka minne mitano iliyopita, lakini sasa Pwani hali ni shwari, wananchi wanafanya kazi zao za uzalishaji mali, na hiyo ndio jukumu la serikali kuhakikisha kunakuwa na amani na utulivu wa kutosha. Lakini katika kuunga mkono juhudi za maendeleo na kutoa huduma kwa mkoa huu wa Pwani, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeongeza utoaji wa fedha za maendeleo na huduma za kijamii katika mkoa huu. Na kwa takwimu tu ni kwamba katika mwaka 2021 na mwaka 2022 katika bajeti ambayo sasa hivi tunaenda nayo, serikali imepanga kuleta hapa Pwani shilingi bilioni 298.3, na hizi zitaelekezwa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo na kugharimia huduma za utawala, ikilinganishwa na fedha ambazo tulitoa katika mwaka uliopita, tulitoa kama shilingi bilioni 292.3. Kwa hiyo tumeongeza kidogo fedha katika mkoa huu wa Pwani kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Na kizuri ni kwamba katika serikali wakati huu ni kwamba mkiahidiwa fedha inakuja. Na huku mbele nitawaeleza ni namna gani fedha inakuja kwenye miradi na inatoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Pwani. Na katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tayari kiasi cha shilingi bilioni 241 zimeshaletwa hapa Pwani. Kwa maana kwamba bajeti yetu ile kubwa ni 298, lakini tayari tumeshaleta bilioni 241. Sasa hii ni kipindi cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameingia madarakani tarehe 19 ya mwezi Machi. Wote mnafahamu. Kwa ukiangalia kutoka Machi mpaka sasa, ukiunganisha na kipindi hiki ambacho tumeanza bajeti ya mwaka 2021 na 2022, tayari serikali hapa Pwani imeleta shilingi bilioni 241. Sasa labda tuangalie kwenye sekta moja moja hapa Pwani serikali ya awamu ya sita inafanya nini? Katika sekta hii ya elimu kwa mfano, mpaka sasa tumeshaleta hapa Pwani shilingi bilioni 16 ambazo tumezielekeza katika ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tumejenga vyumba vya madarasa hapa 422.
Vya sekondari, madarasa 108 ya shule za msingi, tuna vile vituo shikizi tumejenga 37 na shule mpya za sekondari 11. Tumejenga miundombinu hii ya shule kupitia fedha za mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Na mimi ningependa kuwapongeza sana wananchi wa Pwani na viongozi wa mkoa wa Pwani kwa kuhakikisha miradi hii inakamilika, kwa sababu fedha hizi tulivyozipata zile trilioni 1.3 za nchi nzima zilikuwa ni kwa ajili ya kuzitumia, yani tutekeleze miradi ndani ya miezi 9. Lakini kwenye hili tu la kujenga madarasa tumeonyesha mfano mkubwa. Ndani ya miezi michache kazi imekamilika na watoto hivi tunavyozungumza hakuna tena Tanzania watoto kwenda kuanza kidato cha kwanza kwa vipande vipande. Watoto wote waliochaguliwa wenye sifa wamekwenda shule na wako shuleni wanasoma, vyumba vya madarasa vipo na madawati wamewekewa. Sasa serikali inafanya juhudi za kuangalia namna gani tutapeleka walimu wa kutosha kwenye shule hizi ili kusiwe na upungufu wa walimu kwenye shule hizo. Lakini pia tumeleta kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wa shule za msingi na sekondari wanasoma bila kudaiwa ada. Hizo fedha zimekuja hapa. Mzazi kazi yake ni kugharimia mahitaji mengine tu ya mtoto, uniform. Na uniform ni vitu vya kawaida. Sasa mtoto hata kama asingeenda shule lazima utamnunulia nguo za kuvaa. Kwa hiyo serikali imeamua kuleta fedha hizi kuondoa zile gharama ambazo wazazi walikuwa wana. Leo hii Tanzania hapa kwa mtoto kusoma shule ya msingi mpaka sekondari aamue yeye kuto kusoma, lakini serikali imeshaweka mazingira na watoto wote wanasoma bila malipo, na serikali inatoa fedha za kugharimia mpango wa elimu bila malipo. Katika sekta ya afya pamoja na juhudi zingine hapa Pwani, serikali ya awamu ya 6 imeleta shilingi bilioni 3.5 ambazo tumezitumia kujenga miundombinu mbalimbali kwenye sekta hii ya afya. Tumejenga majengo matano ya hospitali ya wilaya ya Chalinze, pale tumetumia bilioni 1. Tumetumia shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga wodi moja katika hospitali mpya tatu za halmashauri. Tuna hospitali pale mji wa Kibaha, halmashauri ya wilaya ya Kibaha na halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Tumejenga pale kila wodi tumepeleka shilingi milioni 500 ambazo zimetumika kujenga, na lengo ni kwamba sasa watu wetu wanapokwenda kutibiwa kwenye hospitali hizi wapate huduma katika wodi ambazo ni nzuri. Lakini pia tumeleta shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika tarafa 4 za mkoa huu wa Pwani. Ndugu zangu waandishi wa habari, wakati fulani nimeona mnaandika hizo habari, tunaziona kwenye television, na wapongeza sana. Tumejenga vituo vya afya kwenye tarafa ya Kusini kule Mafia, tumejenga Majawa kule Kibiti, tumejenga Ngorongo kule Rufiji na tumejenga kituo kimoja kule Shungubweni kule Mkuranga. Lakini pia kwenye upatikanaji wa dawa katika hospitali hapa Pwani tumefikisha asilimia 89.5, na katika baadhi ya halmashauri tumeanzisha maduka ya dawa. Lengo ni kwamba sasa watu wao wanaweza kupata dawa kwa urahisi, pamoja na pale wanapopata katika hospitali, lakini kuna maduka katika mkoa huu wa Pwani ambayo kwa ubunifu wa uongozi, na tunaupongeza sana, wameamua warahisishe upatikanaji wa dawa katika maeneo ya jirani na hospitali. Lakini kwenye sekta ya viwanda, sote tunafahamu mafanikio makubwa ambayo Pwani imeyapata katika sekta hii. Hapa Pwani kuna viwanda 1453. Serikali inawapongeza sana viongozi na wananchi wa Pwani na wawekezaji ambao wamejitokeza kuja kuwekeza hapa Pwani. Tuna viwanda vikubwa hapa 87, tuna viwanda vya kati 177, tuna viwanda vidogo 1057. Kama nilivyosema, tunawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Pwani kwa sababu pamoja na kuanzisha viwanda hivi vyote, lakini viongozi wamekuwa na maono, wamekuwa na mtazamo, wametenga hapa Pwani kiasi cha hekta 53,016. Lengo ni kwamba mwekezaji yote anayetaka kuja hapa Pwani aje, atapewa ardhi, atawekeza, atajenga kiwanda, atatoa ajira na atachangia katika pato la nchi yetu. Sisi linapokuja swala la Pwani, serikali tunaona mkoa wa Pwani kama mkoa wa kimkakati, na kwa kweli tutahakikisha kwamba fursa hizi za uwekezaji kwenye mkoa huu wa Pwani, maanake mkoa wa Pwani unapata faida ya kuwa jirani na bandari. Kwa hivyo wawekezaji wengi wanakuja hapa Pwani, na kwa sababu viongozi wametengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji, na sisi serikali tunaunga mkono sana juhudi hizi. Na jana tu nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa muda mfupi uliopita, ananiambia ametoka katika ziara, ametembelea viwanda vikubwa, yani acha viwanda vikubwa kabisa 26 katika mkoa wa Pwani, na vyote vinaendelea na uzalishaji, bidhaa zinazalishwa, zingine zinaingia ndani ya nchi zinatumika na Watanzania, na ziko bidhaa ambazo zinazalishwa na zinakwenda nje ya nchi. Mkuu wa mkoa ndugu yangu Abubakar Kunenge ananiambia, Msigwa, kuna kiwanda nimekiona kina mkanda mrefu wa kuzalisha malumalu unakaribia kilomita 1, nikasema toba. Kwa hiyo hiyo ndio Pwani, lakini sio vitu vya ajabu kwa sababu Ni dhamira ya serikali kuhakikisha nchi yetu inakuwa na uwekezaji mkubwa wa bidhaa mbalimbali ambazo zitauzwa ndani na nje ya nchi ili nchi yetu iweze kupata kipato. Lakini kwa huduma za umeme, serikali imeendelea kuimarisha huduma za upatikanaji wa nishati ya umeme kwa kutekeleza miradi mbalimbali hapa Pwani, kwa sababu Pwani ni mkoa ambao umejipambanua kuwa mkoa wa viwanda. Kwa hivyo na serikali nayo imeamua kuleta miradi mingi hapa Pwani kuhakikisha kwamba umeme unapatikana kwa uhakika, viwanda vinazalisha, na tunaendelea kukabiliana na changamoto zile ambazo zinajitokeza. Maana yake kuna kupatikana kwa umeme na kuna kupatikana kwa umeme ambao hausumbui. Mkienda kwa wawekezaji wa viwanda wanataka umeme ambao wanasema uwe stable, yani usichezecheze, mara umepanda umeshuka, mzima washa. Haya yote tunafanya. Sasa kuna miradi kadhaa ambayo tunaitekeleza sisi kama serikali hapa Pwani kuhakikisha umeme unapatikana wa uhakika na viwanda vinafanya kazi vile inavyotakiwa. Cha kwanza tumefanya upanuzi na kukiongezea uwezo kituo cha Mlandizi pale. Tunajenga njia ya kusambaza umeme ya msongo wa kilovolt 33 kwa kutumia nguzo za zege. Kazi hii imekamilika, lakini tunakaribia kuanza miradi mingine kadhaa, na naomba niitaje kwa sababu hii ni kiu ya wawekezaji wengi walioko hapa Pwani. Wanataka kujua serikali inafanya nini katika kuhakikisha Pwani inakuwa na umeme wa uhakika na wao waendelee kufanya kazi yao ya kuwekeza na kuzalisha bidhaa nyingi. Tunakaribia kuanza upanuzi wa kituo cha kupoza umeme cha Chalinze. Mradi huu unatekelezwa Chalinze ikiwa ni moja ya vituo 9 hapa nchini. Maanake tunavyo vituo hivi katika maeneo mbalimbali kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Mwanza, Mara, Iringa na Mbeya, na tunatumia hapa fedha karibu euro milioni 31, karibu shilingi bilioni 79 hivi. Tunajenga hivi vituo ili tuweze kupoza umeme na wananchi waweze kutumia vizuri wakiwemo wawekezaji. Lakini hapa Pwani tunajenga kituo cha kupoza umeme cha Luguruni kitakachokuwa na transformer 2. Kazi inaendelea sambamba na ujenzi wa njia mpya ya umeme ya kuelekea kule Tumbi na Tamku. Kule Tamku kule ambako kuna viwanda vingi vingi, nyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Tunajenga njia ya umeme ya kama kilomita 14 hivi. Na kwa hapa Pwani maeneo yatakayonufaika na mradi huu tutapeleka Kiluvya, tunapeleka Maili Moja na Picha ya Ndege. Mradi huu tunatarajia utagharimu kama shilingi bilioni 15. Kwa matarajio yetu ni kwamba ukikamilika basi maeneo haya yatakuwa yameondokana na kero ambayo kwa sasa inawasumbua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunajenga kituo cha Dundani katika wilaya ya Mkuranga ambacho kitahudumia wilaya ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Hatua hii itasaidia wilaya ya Mkuranga ambayo ina viwanda vingi na vikubwa, wote mnafahamu, na vingine vipya vinaendelea kufunguliwa. Kwa sababu tusipofanya hivi, ndugu zangu, umeme kuna kituo kile cha kule Mbagala ambacho pia kinahudumia haya maeneo, lakini hiki kituo kwa sasa kinazidiwa. Kwa serikali ikaona sasa kwa sababu kituo hiki kinazidiwa, wacha tujenge kituo hiki cha Dundani, na matarajio yetu ni kwamba mradi huu ambao utagharimu shilingi bilioni 59 utakapokamilika, basi kutakuwa na umeme wa uhakika katika maeneo haya ya wilaya ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Na mradi kama huo pia unafanyika Mbagala ambapo pia kuna upanuzi wa kituo kidogo cha kwa kuweka transformer mpya. Tunaweka transformer mpya pale ambayo itasaidia maeneo ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji, kwa sababu mgawanyo wa huduma hizi za umeme unaweza ukatengeneza kituo kikahudumia njia fulani, halafu njia nyingine ikawa imekosekana. Kwa hivyo sasa, kwa sababu hivi vituo vinahusika kuhudumia maeneo tofauti, tumeamua tujenge kituo kingine hapo Mbagala, na hivi vyote sasa viko Mbagala, Dar es Salaam, lakini njia zake za umeme zinakuja mpaka huku Pwani, na matarajio yetu ni kwamba mradi huu ukikamilika tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la umeme katika mkoa huu wa Pwani, na hasa kwa wawekezaji ambao wanataka umeme wa uhakika. Lakini pia kupitia mradi wa umeme vijijini REA awamu ya 3 mzunguko wa pili, Pwani pia imeendelea kunufaika na mradi huu ambapo tunatekeleza katika vijiji takriban 89, tunatumia hapa shilingi bilioni 37 na kuna maeneo kama 116 tunatekeleza mradi wa ujazilizi. Ujazilizi yani ni kwamba tulishapitisha mradi lakini kuna maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa. Kwa hiyo serikali imetambua hilo, maanake tumekuwa tukipita kwenye baadhi ya maeneo wananchi wanalalamika, sasa tunaambiwa kijiji chetu kimepata umeme, mbona huko sehemu fulani, sehemu nyingine hakuna. Kwa hivyo serikali imeanza kuja na mradi huu unaitwa ujazilizi. Kwa hapa Pwani tutapeleka pia umeme katika maeneo yale ambayo pengine miradi ambayo ilikuwa imepita, wananchi haikupita kwenye maeneo yao, yalirukwa, watapelekewa umeme huo, na tunatumia hapa bilioni 5.5. Lakini pia shirika letu la umeme Tanzania TANESCO naendelea kujenga miradi mipya ya matengenezo ya miundombinu katika wilaya za Bagamoyo, Kibaha na Kisarawe, lakini pia Mkuranga, Kibiti, Rufiji na Mafia, ambako kwa mwaka huu wa fedha wa 2021 na 2022 tumetenga kama bilioni 18.7 ambazo zitahudumia maeneo kama 142 ambayo yatafanywa kazi. Sasa mpaka sasa mkoa umetumia karibu bilioni 12 na tumeshafikia asilimia 66, na miradi 91 kati yake imeshakamilika, kazi inaendelea kumalizia palipobaki. Hiyo ndio kazi ambayo inafanywa kwa upande wa umeme. Najua ndugu zangu, pengine kama mlijiandaa kuuliza swali basi mtauliza Sehemu nyingine, manake kazi hapa tayari serikali inafanya kuhakikisha kwamba pwani inapata umeme wa uhakika. Lakini kwenye sekta ya ujenzi na hasa barabara, najua wananchi wa pwani hawatanielewa kabisa kama sitazungumzia eneo hili la ujenzi wa barabara. Serikali inatambua umuhimu wa barabara katika mkoa huu, na pamoja na kuendelea kuhudumia barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro na barabara ile nyingine ya kwenda kusini kule Dar es Salaam Lindi, ziko barabara nyingine ambazo zinaendelea kujengwa ili kuimarisha shughuli za ujenzi wa viwanda, kilimo, ufugaji na usafiri wa kawaida. Kwa hivyo serikali inatambua kuwa ilijitokeza katika baadhi ya maeneo barabara zikawa zinasumbua na lami sehemu nyingine ambako lami zimeharibika kidogo, na serikali imeamua kuja na miradi ambayo sasa itarekebisha maeneo hayo ili kuimarisha mawasiliano. Kwa hivyo ningependa hapa kuambia baadhi ya kazi ambazo zinafanyika kwa sasa za maandalizi ya kuanza ujenzi. Kuna maandalizi ya ujenzi, tunafanya upembuzi yakinifu na usanifu kwa barabara ya Mlandizi Chalinze na Ubena Zomozi Ngerengere. Tuna eneo hili la Mlandizi Chalinze, wakati wote mkandarasi akipatikana ataanza. Kwa sasa hivi mchakato upo katika hatua ya manunuzi. Lakini barabara nyingine ambazo tunajiandaa kuzijenga, tumeshaanza upembuzi yakinifu na usanifu ni barabara ya Kibaha Mapinga kilomita kama 23. Tunajiandaa kwa barabara ya Kisarawe Maneromango kilomita 54. Ujenzi huu umeanza lakini unafanyika kwa hatua hatua, na hata barabara hizi nyingine sio kwamba kuko kimya kabisa. Usanifu unafanyika kwa sababu ni barabara ambazo tayari zilikuwepo. Kwa hivyo usanifu unafanyika ili tujenge barabara kwa ubora zaidi katika maeneo ambayo tumeamua tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Kwa pia kuna barabara ya Utete Nyamwage kilomita 37. Pia ujenzi unaendelea, tumeanza hatua kwa hatua. Tunajenga pia barabara ya Makofia Mlandizi Vikumburu kilomita 148. Hii ni ndefu kidogo, pia na yenyewe tunaijenga kwa hatua. Lakini pia tunajenga barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Hii nayo ni ndefu sana, ina kilomita 178. Na ujenzi wa barabara hii unaendelea kule upande wa Tanga kule. Tumepata ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo Afrika AFDB. Kwa hiyo barabara hii inajengwa. Dhamira ya serikali, na niwahakikishie wananchi wa Pwani barabara hii tutaikamilisha kadiri tunavyoendelea kupata fedha ili tuweze kukamilisha kipande chochote cha kutoka Tanga Pangani Sadani tufike mpaka Bagamoyo. Na barabara hii inahusisha pia ujenzi wa daraja la Mto Wami. Wote mnafahamu daraja hili limekuwa na ajali nyingi, daraja ni jembamba na Watanzania wenzetu wengi wamepoteza maisha kwenye eneo hili. Kazi pale inaendelea. Nyinyi waandishi wa habari wa Pwani nimewaona mara nyingi mkiripoti matukio maendeleo ya ujenzi wa daraja hili. Kwa taarifa tu ni kwamba sasa hivi tumeshafikia 71%. Daraja lina urefu wa mita 510. Matarajio yetu ni kwamba litakamilika muda mfupi ujao ili Watanzania waendelee kulitumia na tuepukane na ajali ambazo zimekuwa zikitokea katika eneo hili. Sasa hizi ni sehemu tu ndogo ya barabara ambazo zinajengwa hapo Pwani, nitaka niwaoneshe tu, lakini ipo kazi kubwa inafanywa kwenye halmashauri huko. Tunatengeneza barabara kwa viwango vya changalawe. Hapa nimewatajia zile za lami tu. Maanake mwelekeo wa serikali sasa tunataka taratibu tuanze kupunguza barabara za changalawe, tunajenga barabara za lami. Uzuri wa barabara ya lami ukiijenga inaishi muda mrefu. Barabara ya changalawe ukiijenga, ikija mvua kubwa, ndani ya mvua moja mbili tayari watu wako kwenye shida ya barabara. Na mtazamo wa serikali ni kwamba sasa tuendelee kujenga uwezo ili sasa tuanze kujenga barabara za lami. Lakini tuna wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA katika mkoa huu wa Pwani pia nao wanaendelea kufanya kazi. Tuna wakala wa barabara Tanzania TANROADS nao wanaendelea kufanya kazi, na niwape taarifa tu, katika bajeti ya mwaka 2021 2022 serikali kupitia TARURA imetenga kiasi cha shilingi bilioni 43 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hapa Pwani. Lakini pia hadi kufikia tarehe 25 tulikuwa tayari tumeshaleta kama bilioni 12 kwa ajili ya kazi hiyo, na kazi za matengenezo kwa barabara zile tulizoziainisha kwa ajili ya TARURA imeshafikia 55%. Kazi hizo pia zinaendelea kama nilivyosema kwa barabara ambazo zinatekelezwa chini ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Sasa ndugu zangu, nikisema niendelee kuzungumza hizi barabara sitamaliza, ziko nyingi sana. Nitaka tu niwaoneshe tu wananchi kwamba kazi inaendelea na yako maeneo ambayo yana changamoto na serikali inaona haya maeneo na iko tayari kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Tukiangalia huduma ya maji, mnafahamu maisha bila maji hayaendi, na serikali hapa Pwani imeleta shilingi bilioni 10.9 ambazo zinatumika kujenga miradi kama 49 hivi ya maji. Kati yake miradi 37 ni ya ukarabati, tuna miradi 17 iliyobaki imekamilishwa mwezi huu. Fedha za kutekeleza miradi hii zilianza kutolewa katika bajeti ya mwaka 2020 na 2021. Wanapwani takriban 100,000 watanufaika na maji haya. Pia katika mwaka huu wa fedha, yani 2021 2022, serikali imeleta hapa Pwani shilingi bilioni 21.447 ambazo zitaelekezwa katika miradi takriban 54. Ikikamilika miradi hii tutafikisha maji kwa wananchi kwa 10% zaidi. Kwa hiyo hapa Pwani hivi ninavyozungumza nanyi, upatikanaji wa maji umeshafikia 86%, na tukishatekeleza miradi hii tutakuwa tumepanda, tuko zaidi ya 90% huko, na tunatarajia kutekeleza miradi kama 417 hivi ambayo itawanufaisha wananchi wa Pwani. Kwa hiyo tunatambua changamoto za maji za Pwani, lakini pia kama mnavyojua kupitia zile fedha maarufu za Uviko, Pwani pia imepata gari ambalo litatumika kuchimba visima kwa maeneo ambayo yatahitajika. Kwa hivyo maandalizi yanaendelea kwenye ngazi mbalimbali huko za halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata maji. Serikali inatambua kwamba maji ni uhai na watu ni lazima wapate maji ili waweze kuishi. Lakini hapa Pwani nikiwa na malizia kuzungumza Pwani, maanake yako mengi sana. Nilikuwa naongea na kakaangu Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa, anasema Msigwa, utazungumza yote ya Pwani utayamaliza? Nikamwambia nitachukua machache ili wanapwani wajue tu kazi inaendelea. Lakini tusipowaambia kabisa tunachofanya Pwani hawatatuelewa. Sasa hapa Pwani pia tunajenga stendi kubwa ya mabasi katika eneo la Mwandege kule wilaya ya Mkuranga. Stendi hiyo itahudumia wasafiri wa kusini. Tunajenga pia kituo cha maegesho ya malori makubwa ya mizigo, na mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi kama cha shilingi bilioni 38 hivi ambazo zitatumika kuhakikisha tunajenga kituo hicho. Kwa ndugu zangu, matarajio yetu ni kwamba tukikikamilisha kituo hicho, basi Pwani itakuwa imeondokana na changamoto zile za kukosa kituo, na hasa kwa watu ambao wanasafiri kwenda kusini. Wanakuwa wanasafiri kwa kujibanza banza kwenye maeneo ambayo hayana hadhi, na serikali inataka watu wapate, tujenge vituo vizuri. Wote mmeona Mbezi Luis pale, ile Magufuli bus terminal. Tunajenga vituo kama vile, viko vingi vinajengwa huko mikoani, lakini hapa Pwani na penye tutajenga hicho kimoja, na juhudi za kujenga vituo kama hivi kwenye mikoa mingine vitaendelea kufanyika. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tumezungumza kuhusu Pwani kwa kirefu, japo sikumaliza yote, lakini sasa mniruhusu sasa nizungumze mawili matatu ya kitaifa kuhusiana na nini serikali inakifanya kwa ajili ya Watanzania. Cha kwanza, kama nilivyosema pale awali kwamba serikali inaendelea kutekeleza majukumu yake kama kawaida, huduma za kijamii zinatolewa kama kawaida, serikali inaendelea kugharimia mishahara kwa watumishi, serikali inaendelea kugharimia miradi ya maendeleo. Sasa hivi hapa Tanzania mkandarasi kazi yake akishapewa kazi, fanya kazi, toa hati ya madai ya malipo. Ukitoa unalipwa, unaendelea na kazi, hakuna mikwala. Sasa katika kipindi hiki cha mwezi Januari na mwezi Desemba, serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha yanayotakia. Niwapongeze pia Wizara ya Fedha na Mipango, lakini pia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, wakiongozwa na Kamishna Alfayo Kidata kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kuhakikisha wanasimamia utoaji wa elimu ya kodi, maanake hicho ndio kipaumbele kwa sasa. Lakini pili, makusanyo mazuri ya kodi yanayotufikisha kuandika historia hii kubwa. Lakini kuna mapato haya yanayokusanywa na TRA, lakini kuna mapato ambayo yanakusanywa na mamlaka zetu za serikali za mitaa. Wote mmesikia, tumetoa taarifa juzi kupitia waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa, ni kwamba katika nusu hii ya kwanza ya kuanzia Januari mpaka Disemba ya mwaka huu 2021 2022 tumevuka nusu ya malengo tuliyojiwekea ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Tumekusanya shilingi bilioni 460.1, na hii ni kati ya malengo ya mwaka mzima ya bilioni 863.9. Tumefanya vizuri sana. Makusanyo yetu yamekuwa ni zaidi ya 100%. Tumefika 107%. Kwa hivyo hii yote inaonyesha ni namna gani sasa Watanzania wameamka na wanaitikia vizuri kutoa kodi zao na tozo mbalimbali kwa ajili ya kuchangia, kwa sababu fedha hizi zinakuja baadaye kuelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Mnafahamu kuna maelekezo kwamba halmashauri ambazo zinakusanya mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa mwaka zinatakiwa zitumie 60% ya mapato yake kwa ajili ya kupeleka kwenye miradi ya moja kwa moja ya maendeleo. Kama ni kituo cha afya, tuone kituo cha afya kinajengwa. Kama ni barabara, ijengwe barabara. Kama ni zahanati, ijengwe. Kama ni shule, ijengwe. Kwa hivyo wananchi wanapoitikia kutoa kwenye mapato haya ya ndani ya halmashauri, maana yake ni kwamba pia bado wanapeleka maendeleo kwenye eneo lao. Lakini zile halmashauri ambazo zinakusanya chini ya bilioni 5, yako maelekezo ya serikali, wanatakiwa watoe shilingi 40% ya mapato yao ya ndani yaende kwenye miradi ya moja kwa moja ya maendeleo. Lakini pia kwenye miradi hii, kwenye mapato haya ya ndani haya, kuna maelekezo pia ya serikali kwamba kila halmashauri itumie 10% kwa ajili ya kuwezesha mikopo ya vijana, wanawake na wenye ulemavu waende wakafanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapoona kuna tozo tozo kidogo za ngazi ya halmashauri, pia kuzitoa ni sehemu ya maendeleo. Fedha hizi zinarudi kwetu kwa ajili ya kutuhudumia sisi wenyewe wananchi, na tungependa kuwapongeza sana TAMISEMI na viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kwa kazi hii kubwa ambayo wanaifanya ya kukusanya vizuri mapato ya ndani kwa ajili ya maendeleo.
Sehemu nyingine ambayo ningependa kuizungumzia leo kitaifa ni swala la ajira kwa vijana. Serikali inatambua kwamba kwenye eneo hili tunayo changamoto, tunalo kundi kubwa la vijana ambao wanatafuta ajira na serikali hailali juu ya jambo hili. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuibeba hii ajenda kwenye pochi yake kwamba atapambana kufa na kupona kuhakikisha vijana wa Tanzania wanapata ajira. Anatengeneza ajira nyingi iwezekanavyo. Hatuwezi kusema tutamaliza ajira zote, hakuna nchi duniani ambayo imeweza kuajiri watu wake wote, lakini Mheshimiwa Rais ameamua awe na dhamira ya dhati ya kuhakikisha anapigania ajira za vijana. Na kwa kuanzia papo, kwanza ni wamachinga. Mheshimiwa Rais anataka wamachinga iwe ni taasisi kamili na rasmi, ili serikali sasa iweze kuhudumia hawa wamachinga na mamalishe vizuri, wawe na taasisi, wawe kama na asasi za kuweka na kukopa. Serikali iende ikaweke fedha, fedha zile wakopeshane, iwe kama wanasema wazungu seed money, iwekwe pale, vijana mbalimbali waende wakachukua hizi fedha wazitumie kwa ajili ya kukopeshana. Hii ni dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na sasa hivi serikali kazi inayoifanya ni kuandaa ni namna gani tutakuwa na taasisi za namna hiyo zitakazowezesha vijana kwenda kukopa, kupata mitaji na kwenda kuendesha biashara zao. Na hizi ni salamu ambazo Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie kwamba vijana msiwe na wasiwasi, serikali inatambua ni changamoto imekuwepo miaka mingi, lakini na yeye ameamua kuchukua kijiti akimbie nacho kwa spidi ya kutosha kuhakikisha vijana wa nchi hii wanasaidiwa kukabiliana na changamoto hii ya ajira. Kwa hivyo wakati mnapokea salamu hizo, vijana niwaombe nchi nzima tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maelekezo ambayo viongozi wetu wanayasema tunayazingatia, ili kwa pamoja sasa tushirikiane kukabiliana na changamoto hii ya ajira. Katika sekta ya ardhi, wote mnafahamu kwamba serikali imekuwa na jitihada mbalimbali za kuhakikisha inaongeza thamani ya ardhi na inaongeza umiliki wa ardhi kwa wananchi. Ardhi ni mali, na changamoto kubwa tulionayo kwenye nchi yetu, Watanzania wengi wanamiliki ardhi bila kuwa na nyaraka, bila uhalali. Na moja kati ya kazi kubwa ambazo serikali inazifanya ni kuongeza kasi ya upimaji wa ardhi, kupima viwanja, kuwapatia kupima mashamba ili Watanzania wamiliki kwa hati maalum, wamiliki ardhi yao kisheria. Moja kati ya kazi kubwa ambazo zimefanywa na Wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi ni kuhakikisha kwamba wanaanzisha masijala za ardhi kwenye kila mkoa. Kwa kila mkoa sasa hivi, zamani huko wale ambao mmeishi zamani zamani kidogo, ilikuwa tabu kweli kupata hati ile, hati ya kumiliki kiwanja ama hati ya shamba, tabu sana. Sasa serikali imeleta masijala katika kila mkoa. Kwa hivyo ukiwa na ardhi yako, kuna taratibu, maafisa ardhi wapo kwenye kila mikoa, kwenye hizi halmashauri watapima, na taratibu zote zikikamilika unapata hati yako kutoka katika mkoa wako husika. Zoezi hili limekamilika. Lakini zaidi ya hapo, serikali iliamua kutoa fedha kiasi kama cha shilingi bilioni 50 ili zitumike kama fedha inayozunguka kwa ajili ya kuzisaidia halmashauri kupima ardhi. Halmashauri tumevipatia vyuo, tuna vyuo vyetu Morogoro hapa, Tabora kule tuna chuo chetu kikuu ardhi, vinasaidiana kwa kushirikiana na ofisi za makamishna wa ardhi kuhakikisha kwamba wanapima ardhi na watu wanamilikishwa kwa mujibu wa sheria. Sasa katika ile fedha shilingi bilioni 50 ambayo iligawanywa kwenye halmashauri, tulizigawia halmashauri takriban 60, na ninayo furaha kuambia kwamba fedha hizi zimetusaidia kupima viwanja 210,904 katika halmashauri takriban 60 ambazo tulikuwa tumezipatia fedha hizi. Mpango huu umeleta matokeo makubwa, na matarajio yetu serikali ni kwamba tutaendeleza juhudi hizi ili Watanzania waendelee kuwa na ardhi ambayo wanamiliki wakiwa na nyaraka za kisheria waweze kuzitumia kwa shughuli mbalimbali. Hatuhamasishi sana mtu kuchukue hati ukakope fedha uende ukazipige fedha ziishe. Hapana. Tumia hati yako ya ardhi kwanza kumiliki ardhi yako kihalali, kiwanja chako kihalali. Lakini pili, pale utakapohitaji mkopo, hati yako unaweza ukaenda ukachukua mkopo, ukafanya uzalishaji, ukarejesha mkopo, ukaendelea kuwa salama. Sisi tufanye hivyo Watanzania, na watu wenzetu wote duniani wanafanya hivyo. Na serikali imeona eneo hili itie mkazo wa kutosha ili Watanzania waweze kutumia rasilimali yao hii muhimu kwa faida. Niliwaahidi kwamba tutazungumza kidogo kuhusu masuala ya watumishi. Serikali inatambua kazi nzuri inayofanywa na watumishi wa umma, na ningependa kwa niaba ya serikali kuwapongeza watumishi wote wa umma nchi nzima kwa kazi kubwa wanayofanya. Tunafahamu kwamba wengi inawezekana hata wanacholipwa hakilingani na kazi kubwa wanayofanya ya kuwahudumia Watanzania, na huo ndio utumishi wa umma. Unapokuwa duniani hapa, kuna mambo unayafanya huangalii unapata nini, lakini unaangalia na wewe umetoa mchango gani kwenye nchi yako. Hata nyinyi waandishi wa habari, mimi mwandishi wa habari mwenzenu unafahamu Nafahamu wengi hapa hata maslahi yenu ni madogo sana kwenye vyombo vyenu vya habari, lakini hatuji duniani kupita. Unakuja duniani unafanya utumishi, muda wako ukiisha wanakuja wengine, tunapokezana. Kwa hivyo serikali pia inatambua kwamba watumishi wa umma kwenye nchi yetu wanafanya kazi kubwa, kazi yao kubwa ni ya wito, wanajitolea nguvu zao nyingi. Inawezekana pia wanacholipwa hakilingani na kazi kubwa wanayoifanya, lakini pamoja na hayo yote serikali pia inaendelea kuangalia juu ya maslahi yao, na dhamira yetu ni kwamba tutaendelea kufanya hivyo wakati wote. Sasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali imefanya nini? Tumefanya yafuatayo. Kwanza, kwenye kupandisha vyeo, tumehakikisha watumishi wa umma wanapandishwa vyeo. Takriban watumishi wa umma 190,562 wamepandishwa vyeo, na serikali kwenye eneo hili tumetumia shilingi bilioni 39.6, kwa sababu watu ukishawapandisha vyeo lazima pia uongeze na maslahi yao. Kwa tunaendelea kuongeza maslahi ya watumishi taratibu, huku tukiangalia uwezo wetu. Hatutaweza kumpatia mtu kitu anachokitaka yeye kwa kiwango kile kikubwa, haiwezekani. Lakini kadiri uwezo unavyoruhusu tunawaongezea, mojawapo ni hilo. Lakini pia serikali ya awamu ya sita imeendelea kulipa madeni ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi wa umma kwa kuanzia mwezi Machi hadi mwezi Januari mwaka huu, Machi mwaka jana hadi Januari mwaka huu, serikali imelipa madai ya watumishi takriban 65,391 wamelipwa. Walikuwa na madai mbalimbali wamelipwa, na tumetumia shilingi bilioni 90.7 kwenye eneo hilo. Lakini pia serikali imeendelea kulipa madeni ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi wa umma, na kati ya mwezi Machi mwaka 2021 hadi Januari hii serikali imelipa madai haya ya watumishi takriban 65,391 yenye thamani ya shilingi bilioni 90 kama nilivyosema nukta saba ambazo watumishi wamepata, na wengine uhakiki unaendelea ili nao waendelee kulipwa. Ndugu zangu wananchi wa Pwani na ndugu zangu wa Tanzania, eneo jingine ambalo leo ningependa kuzungumzia ni juu ya maonesho ambayo yanaendelea kule Dubai, yanaitwa Dubai Expo 2020 au Dubai Expo 2020. Inaitwa 2020 au 2020 kwa sababu maonesho haya yalitakiwa yafanyike mwaka 2020, lakini kutokana na changamoto hii ya Uviko 19 yakaahirishwa mwaka jana. Sasa yamekuja kufanyika mwaka jana mwishoni, yameanza tarehe 31 mwezi Oktoba na yatafanyika sasa mpaka tarehe 31 mwezi Machi. Yameanza tarehe 1 Oktoba kumradhi, na yatafanyika mpaka tarehe 31 ya mwezi Machi. Sasa nchi yetu pia inashiriki kwenye maonesho haya, na tunashiriki kule kule. Sisi tumekwenda kimkakati. Tunakwenda kushiriki katika eneo ambalo sisi linatuwezesha kuonesha ni namna gani tunavyo vivutio na fursa nyingi za uwekezaji. Na lengo letu ni nini? Tupate wawekezaji wengi kutoka duniani kote watakaokuja kuwekeza kwenye nchi yetu ili waweze kutuzalishia ajira, waongeze kipato, walipe kodi kwenye nchi yetu, na tutumie rasilimali ambazo tunazo, kwa sababu tumekuwa na rasilimali nyingi ambazo hatuzitumii. Lakini kitu kingine cha pili kikubwa ambacho tunakifanya kwenye maonesho haya ni kuonesha jitihada ambazo nchi yetu ya Tanzania inazifanya kuimarisha mazingira ya uwekezaji. Kuimarisha mazingira ya uwekezaji ni pamoja na nini? Ni pamoja na kuhakikisha umeme unapatikana. Kwa hiyo ukienda kule kwenye banda letu kwenye haya maonesho tunaonesha utekelezaji wa mradi wetu wa uzalishaji wa megawati 2115 za umeme. Tunaonesha mradi wetu wa ujenzi wa reli ya kati ambayo sasa tumeshafika zaidi ya asilimia 95 kama anavyosema mpaka Morogoro, tuko zaidi ya asilimia 70 kwenda Makutopora, tumeshaanza ujenzi wa Mwanza Isaka, tuna sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kwanza kujenga kati ya Makutopora kwenda mpaka Tabora, na baadaye tutapata mkandarasi wa kutoka Tabora kwenda mpaka Isaka. Tunaonesha juhudi hizi tunazofanya kwa sababu mwekezaji kabla hajaja lazima ajue pia mna nishati kiasi gani ambayo ataitumia katika uwekezaji. Kwa mfano mtu wa viwanda, au mna njia gani za usafirishaji wa bidhaa kama ataamua kuzizalisha. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunavionyesha kule. Tunaonyesha fursa za madini yetu ambayo tunayo, tunaonyesha fursa ya ardhi kubwa tulionayo kwa ajili ya kilimo, kilimo cha uwekezaji ambacho kipo hapa nchini kwetu. Tunaonyesha kwamba tunao watu ambao wako tayari, Watanzania wako tayari kufanya kazi. Hayo ndio mambo ambayo tunayafanya katika banda letu kule nchini Dubai, na tayari viongozi mbalimbali wanakwenda huko. Tunazo ahadi za makampuni mengi tu ambayo yanataka kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania. Wakati wote serikali itawapa taarifa. Lakini pia watu ambao wanatembelea banda letu kule Dubai kwa asilimia 80 wengi wameonyesha dhamira ya kuja kufanya utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa kumbukeni kwamba tuna dhamira sisi, tunayo maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kwamba kuna changamoto ya uviko, lakini lengo letu ni kufikia watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Kwa hivyo kwenye banda hili ndio tunafanya kazi ya kujipigia debe sasa na kuwaonesha watalii kwamba yako maeneo ya kwenda kutembelea Tanzania, wana ruhusa ya kuja kutembelea ili waweze kujionea vitu ambavyo tumejaliwa nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kwamba ni nchi ya pili duniani Kwa idadi kubwa ya vivutio. Tunatanguliwa na Brazil, hapa tunavyo vingi. Tunachohitaji sasa ni kuvionesha, kutengeneza miundombinu, na iko miradi mingi kama mmefuatia taarifa zangu zilizopita ama huko mbele ya safari nitawaeleza. Tunayo miradi mingi ambayo sasa tunakwenda kufungua maeneo yetu ya hifadhi ili waweze watalii wengi waweze kutembelea maeneo hayo na kujionea vivutio ambavyo tumejaliwa. Kule kusini, wale watu ambao wanatoka kule kusini, tuna mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia wa zaidi ya shilingi bilioni 350. Unaitwa Rigro. Tunataka hifadhi zetu hizi za Mikumi, Ruaha, Udzungwa, Nyerere ziweze kuboreshewa viwanja, tujenge viwanja vya ndege, ndege ziweze kutua huko moja kwa moja. Tumeweka makatapila huko yanatengeneza barabara zile, mtalii akienda kula sikwame. Lakini tunajenga lodge, maeneo ambayo mtalii akienda atapata hifadhi, kwa sababu pia kupata idadi kubwa ya watalii pia inategemea na uwezo wako wa kuwalaza wageni kwenye maeneo ya hifadhi huko kiasi gani. Kwa hiyo mradi huu unakwenda kufanya hayo, na siku nyingine tutauzungumza kwa kina zaidi ili muweze kujua juhudi ambazo serikali yetu inazifanya. Lakini eneo jingine ambalo ningependa kuzungumzia leo kwa Watanzania, kuwapa tu taarifa, wote mnafahamu kwamba nchi yetu kama ilivyo nchi nyingine duniani tupo katika mapambano dhidi ya Uviko 19. Tunaendelea kukabiliana nao na serikali inaendelea kuwahimiza Watanzania kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizo haya. Ugonjwa huu bado upo, unaendelea kuwaambukiza watu wengi. Watu wengi wanaumwa, wanalazwa hospitali na wako wanaokuwa mahututi, hasa wale ambao hawajapokea chanjo na wako ambao wanatibiwa na kurejea nyumbani, lakini pia wako ambao wanapoteza maisha. Serikali inachowasisitiza ndugu zangu wa Tanzania ni kuendelea kuchukua tahadhari. Tuhakikishe tunanawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, hatuchangamani kwenye maeneo yenye mikusanyiko isivyo lazima, lakini tukiwa huko basi tuchukue tahadhari, tuvae barakoa, tutumie vitakasa mikono, wale wenzangu na mimi tuendelee kufanya mazoezi, lakini watu wote mnahimizwa kufanya mazoezi, lakini hakikisha umepimwa. Usifanye mazoezi tu hujaangalia afya yako ikoje. Pimwa na madaktari wakuthibitishie ufanye mazoezi ya namna gani, uwe sawa sawa. Tufanye mazoezi. Mazoezi ni afya, na wataalamu wanatuambia yanasaidia sana kuimarisha kinga za mwili, ambayo ni kitu muhimu katika kukabiliana na Uviko 19. Lakini pia twende tukapokee chanjo, na serikali imeendelea kutekeleza jukumu lake la kuhakikisha chanjo zinapatikana. Mpaka sasa ndugu zangu wananchi, tumeshaleta sisi serikali dozi takriban 8,821,211 za chanjo ya Uviko 19. Kwa sasa Watanzania ni wao tu waamue kwenda kuchanja, na tayari tuna Watanzania zaidi ya 5,082,000 ambao wameshapokea chanjo mpaka sasa. Mnahimizwa Watanzania wote muendelee kupokea chanjo. Sasa hivi vituo vyote ambavyo vinatoa chanjo mbalimbali, zile chanjo ambazo tumezoea, wengi tumezoea kuona chanjo za watoto, lakini ziko chanjo mpaka za watu wazima. Yale maeneo yote ambayo yanatoa chanjo kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali, kwenye zahanati, ukienda kule pia utapata chanjo za Uviko 19. Na tunawapongeza Watanzania takriban 1,922,000 ambao wameshapokea chanjo, ambao ni sawa na asilimia 3.3, na Watanzania wengi zaidi muendelee kujitokeza, na tunapongeza kwa sababu takwimu zinaonyesha Watanzania wengi wanaendelea kuchangamkia fursa hii ya kupata chanjo. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Pwani, tunayo ajenda nyingine sasa hivi ya nchi yetu ambayo ni sensa ya watu na makazi. Tunatarajia sensa hii itafanyika mwezi wa 8 mwaka huu, lakini tarehe rasmi kabisa zitatangazwa baadaye. Serikali inatoa wito kwa Watanzania wote kujiandaa na kuwa tayari kuitikia wito huu. Zoezi hili linafanyika kila baada ya miaka 10. Tukipata hizi takwimu ndizo zinatusaidia kupanga mipango yetu ya maendeleo. Kabla hujajua Watanzania wanahitaji dawa kiasi gani, lazima ujue Watanzania wako wangapi. Wakati mwingine tunalalamika dawa zimekuja ziko chache, lakini kumbe pengine takwimu zilizoko serikalini zinaonyesha kijiji chenu kina watu 2000. Kumbe watu mshafika watu 6,000. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, zoezi hili la sensa ya watu na makazi tarehe itakapotangazwa, naomba sote tujitokeze, twende tukahesabiwe. Serikali ipate takwimu, iwaletee huduma kulingana na idadi yenu. Tukitaka kuleta maji Mkuranga, ni lazima tujue Mkuranga kuna watu wangapi, tujue Kibiti kuna watu wangapi, tulete maji kiasi gani. Vinginevyo tutaleta maji yatawatosha nusu ya watu, halafu sasa serikali haituhudumii. Tupeni takwimu tujue mko watu wangapi ili tuweze kuwahudumia. Lakini uzuri ni kwamba katika sensa ya watu na makazi mwaka huu tumeunganisha na mradi wetu wa siku nyingi tuliouanza, mradi wa anwani za makazi. Lengo letu sisi serikali ni kuhakikisha kwamba tutakapokuwa tunakamilisha sensa na Watanzania pia wawe na anwani za makazi yao. Mtanzania uwe mahali popote ulipo, tunajua Chewale yuko nyumba namba fulani, iko mtaa fulani, barabara fulani. Tutakapomaliza sensa tutakuwa tumekamilisha na zoezi hili, na Watanzania sasa tutakuwa tumeingia sasa kwenye dunia ya kisasa. Mnafahamu nchi yetu inatekeleza mradi mmoja wa kidijitali. Tunapeleka mkongo wa taifa kwenye kila nyumba. Lengo letu ni kwamba Mtanzania ukikaa kwenye nyumba yako Uweze kutumia huduma za internet kuagiza bidhaa kutoka sehemu nyingine yoyote, uweze kupata taarifa kutoka nyumbani kwako kutoka sehemu nyingine yeyote kupitia internet, uweze kuangalia na television kutoka kwenye nyumba yako. Sasa kwa sababu ya eneo hili la kuweza kuagiza bidhaa kutoka sehemu nyingine yoyote, tunakwenda kukamilisha mradi huu wa utekelezaji wa anwani za makazi, ili ndugu yangu ukiwa pale Kibiti uweze kuagiza kitu Marekani kupitia shirika letu la posta ambalo tumeliimarisha sana, na kuna posta mtandao. Nendeni kwenye mtandao mtaona kuna duka la posta kwenye mtandao mle, na shirika letu la posta hili limejiunga na shirika la posta duniani. Unaweza kuagiza kitu kutoka sehemu nyingine yoyote duniani kupitia duka hili. Sasa ukiwa na anwani yako ile ya makazi, maanake ni kwamba unaweza ukaagiza suruali kutoka Marekani ikatumwa kutoka Marekani na ikaletwa mpaka ndani ya nyumba yako. Huo ndio mtazamo wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunawatekelezea hii miradi ili kuyafanya maisha ya Watanzania yawe rahisi. Tunataka Watanzania waishi maisha ya kidijitali, na kidijitali ni pamoja na kuhakikisha tunawapa anwani hizi za makazi. Kwa hiyo sensa hii ya watu na makazi itafanyika sambamba na kukamilisha kwa mradi huu wa anwani za makazi, na inshallah zitakapokuwa zimekamilika basi Watanzania wataona faida yake. Sasa tumefikia wapi kwenye sensa ya watu na makazi? Kwa sasa hivi kazi kubwa ambayo inaendelea ni ya ugawaji wa maeneo, na safari hii tunataka tugawe maeneo hadi katika ngazi za vitongoji na mitaa. Mpaka tunapozungumza Januari hii tumeshatenga maeneo ya vitongoji 61,879 kati ya maeneo yote 64,318. Tumebakiza kidogo tu, tutakamilisha karibuni. Lakini pia tumetenga mitaa 2,433 kati ya mitaa 4,670 ya Tanzania bara ambayo tayari tumeshafanya kazi na imekamilika. Kazi hii pia itakamilika na mambo yanakwenda vizuri, na kwa ujumla wake tumeshafika kama asilimia 96 hivi, na vitongoji vyote pia kwa upande wa vitongoji tuko kama asilimia 57, asilimia 96, na kwa upande wa mitaa tumefika asilimia 57. Lakini msijali, hivi vyote tutavikamilisha kwa sababu zoezi linakwenda vizuri. Lakini kwa upande kwa wenzetu kule Zanzibar, wao kazi ya kutenga maeneo wamekamilisha tayari, maeneo yao yote 3,497 yameshakamilika, na haya ndio maeneo ambayo yatatumika kuhesabia watu, wanaita remuneration area. Kwa hiyo haya yameshakamilika kwenye shehia zote 388. Muhimu ni kwamba sensa ya watu na makazi mwaka huu itaendeshwa kwa kiteknolojia, na teknolojia tutakayotumia, tunatumia vitu vinaitwa vishikwambi. Vishikwambi ni tablets kama hii, ndio zitatumika mwaka huu kuhesabu watu. Na faida yake ni kwamba tutapata takwimu za uhakika, tutazipata kwa haraka na zitakuwa bora zaidi. Manake kupata takwimu bora ni moja kati ya vigezo muhimu vya kupata takwimu ambazo zitawasaidia katika upangaji wa miradi mbalimbali na shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa mwaka huu tutafanya hilo. Muhimu kwa Watanzania sasa hivi ni kujiandaa, wakati ukifika tujitokeze kuhakikisha tunahesabiwa ili serikali iweze kujua idadi yetu na kupata takwimu muhimu kutoka kwenye maeneo yetu ya makazi. Eneo jingine ambalo ningependa kuzungumzia kwa ujumla wake, najua nimezungumza kwa ajili ya pwani, kwa pwani, lakini nishati ya umeme kwa nchi nzima, serikali inaendelea na juhudi zake za kuhakikisha kunakuwa na umeme wa uhakika katika gridi ya taifa. Tunayo miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kufanikisha mradi huu, hasa baada ya kukutana na changamoto. Mnafahamu kiangazi kilichopita tulipata changamoto kidogo kwenye vyanzo vyetu vya maji ambavyo vinazalisha umeme, maji yalipungua sana na hivyo umeme ukashuka kwa kati ya asilimia 30 mpaka 40 kwenye baadhi ya vyanzo na kuathiri upatikanaji wa umeme kwenye gridi yetu ya taifa. Sasa serikali imeamua pia kuimarisha miradi mingine ambayo pia tulikuwa nayo kwa ajili ya kuhakikisha tunapata umeme wa kutosha. Pale Ubungo tuna mradi wa Ubungo namba 3, kazi ya kufunga mitambo itakayozalisha megawati 112 inaendelea, megawati 60 tayari zimeshapatikana. Sasa hivi tunaendelea kukamilisha ufungaji wa mitambo mingine, na pengine mwisho wa mwezi huu wa Februari tutakuwa tumeshakamilisha yote na tutaingiza katika gridi ya taifa megawati zote 112 katika gridi ya taifa ziweze kutumika kwa Watanzania. Lakini pia tuna upanuzi wa mradi wa Kinyerezi namba 2 ambao utaongeza Kinyerezi namba 2 ambao utaongeza megawati 185 juu ya megawati 150 ambazo sasa hivi zinazalishwa. Na tukifikia hapo, ndugu zangu, tutakuwa tumeongeza kiasi kikubwa sana cha umeme. Hivi ninavyozungumza na nyinyi mpaka kufika mwezi April mwaka huu megawati kama 70 hivi tutakuwa tumefanikiwa kuziingiza katika gridi ya taifa, na malengo yetu ni kwamba hadi kufika mwezi Agosti hizo megawati zote 185 zitakuwa zimeungana na zile megawati 150 kufikisha megawati 300 na kitu huko, ili tuweze kuwa na umeme mwingi kwenye gridi yetu ya taifa. Nafahamu hivi karibuni TANESCO wametoa tangazo La kuimarisha mitambo yao kule Songosongo, na wakatangaza jambo ambalo kidogo limeleta, nataka niwahakikishe ndugu zangu wa Tanzania, hili ni zoezi la kuboresha upatikanaji wa umeme. TANESCO wanataka tuhakikishe kwamba tunakuwa na umeme usiokuwa na tatizo baada ya kutokea itilafu kule Songosongo, na tatizo hili halitaiingiza nchi yetu katika giza. Maanake kuna watu wameshaanza tuna giza siku 10. Hapana, haya ni mambo ya kawaida, ni utaratibu wa kawaida wa TANESCO. Tunakwenda kurekebisha hili tatizo la uboreshaji wa visima kule Songosongo na halitasababisha nchi yetu kuingia gizani. Naomba ndugu zangu waandishi wa habari mfikishe ujumbe huu vizuri kwa Watanzania, watu waache kuwajaza hofu wa Tanzania. Ni zoezi la kawaida, ni matengenezo ambayo yanafanywa na TANESCO na lengo ni kuboresha ili tuweze kuwa na umeme wa uhakika. Nikiwa namalizia malizia taarifa yangu, nilisema sitaki nitumie muda mwingi na bahati mbaya naona kama muda umekwenda. Labda nizungumze kidogo kabisa hapa. Nimezungumza juu ya Tanzania ya kidijitali na kuhusu mkongo wa taifa. Labda niwape tu taarifa ni kwamba serikali yetu inaendelea kutekeleza mradi wetu wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Mnafahamu tuna maelekezo ya ilani ya kuhakikisha kwamba tunaongeza ujenzi wa njia ya mkongo wa taifa hadi kufikia kilomita 15,000 ifikapo mwaka 2025. Sasa hivi tayari tunazo kilomita 8319. Serikali katika bajeti hii tumetenga shilingi bilioni 170 ili tujenge kilomita nyingine 4442. Sasa serikali kupitia wizara ambayo sisi idara ya habari tupo, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, inasimamia utekelezaji wa mradi huu, na mwaka huu umetengewa fedha hizi, na malengo yetu ni kwamba tuende kwa kasi zaidi.